Belle 9, tumalizie hili.
Yo, yo.
Umekuja Kahama mara kibao.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia saizi Kahama kwa maendeleo ambayo imepiga, binafsi yako unazungumza nini?
Mhm.
Kwa sababu umekuja mara kibao way back
Yeah.
True that.
mpaka leo.
Sure.
Tunaiona wapi kimaendeleo manispaa yetu ya Kahama?
Kwanza kabisa ni pongeze serikali kwa sababu unajua maendeleo hayawezi kuwa powerful kwa wafanyabiashara peke yake.
Oh yeah.
Mm.
Wafanyabiashara wanategemea serikali kupata miongozo na vitu vyote.
Oh yeah.
Mm.
Kwa hiyo nipongeze serikali ya Mama Samia, rais wetu,
Mm.
Oh yeah.
Mm.
kuweza kufanya kuonekana kwamba sio lazima Dar
Oh yeah.
Mm.
ndio watu wa enjoy, sio lazima ukanda fulani ndio watu wa enjoy.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Yes, ni serikali ambayo imeleta fursa nyingi kwa vijana.
Mm.
Yes, kwa hiyo naona kabisa speed ya watu ambao wanapambana kwa asilimia kubwa. Jana nilibahatika kukutana na watu kadhaa, naona vijana ndo wamefanya investment kubwa sana huku. Kwa
Oh yeah.
Mm.
hiyo nimekuwa very proud kuona kwamba nilivyokuwa nakuja nilikuwa nakutana na madingi fulani ndo wanamiliki, lakini this time around naona vijana wenzangu ndo
Mm.
Mm.
Ah.
ambao wana own sehemu kubwa ya entertainment.
Oh
Kwa hiyo hicho ni kitu
Oh yeah.
yeah.
ambacho nimekuwa nacho very proud kuona hivyo.
Oh yeah.
Yes, so nadhani bila serikali sidhani kama hata vijana wangepata confidence au nguvu.
True that.
Tumeona wabunge wamekuwepo huko, kuna mawaziri ambao pia ni vijana.
Mm.
Kwa hiyo pongezi kubwa ziende huko, lakini pia watumishi wote wa serikali wa hapa na watu wote ambao wanafanya kila siku Kahama iwe mpya.
Oh yeah, true. Oh yeah.
Mm.
Yes, kwa muda ambao nimekuja mpaka sasa hivi iko tofauti.
Mm. Oh yeah.
Iko tofauti sana ukikompare na mara ya mwisho nimekuja.
Nice.
Oh yeah.
Yeah, ukiangalia mazingira ya mtaa, mazingira ya town center,
Safi sana. Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
ile hali ya movement ya watu pia imekuwa tofauti.
Oh yeah.
Bodaboda wanafanya biashara kubwa, bajaji wanafanya biashara kubwa, taxi pia wanafanya biashara kubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kuona kwamba uchumi unakuwa una balance kati ya watu wa juu, chini na kati. Kila mtu anaweza kufanya chochote, unajua.
Oh yeah. Oh yeah.
Safi.
Yes, kwa hiyo maendeleo ya taifa hawezi kusababishwa na mtu yoyote zaidi ya serikali.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo pongezi tu kwa serikali yetu.
Safi.